Semaje? Lazima twende kwa mjumbe. Haiwezekani atutukane kiasi kile. Eh?
Sawa shemeji, imekula basi, njia nzima unapita unaongea sawa, taenda tu.
Ah, unajua kaniuzi, kaniboa sana.
Usijali shemeji yangu, basi pole. Sawa mjombe, mjombe.
Mjumbe. Mjumbe, samani kidogo. Afadhali tumekukuta.
Wageni hao.
Sasa hivi kwanza mjumbe.
Safi vipi?
Safi.
Habari yako mjumbe?
Hamjambo?
Hatujambo, kwema.
Umguu yani ulikuwa wa kwa.
Nimefanya upelelezi, nimegundua wewe ni mmojawapo katika kile kikosi cha yule aliyemwibia vitu dada yangu. Sasa naomba nipeleke.
Sikia bro, mimi sijamwibia ndugu yako.
Nitakukata mitama hapa, nipeleke.
Sikia bro, sijamwibia ndugu yako. Umeelewa?
Unakataa nini?
Unasingizia. Sijamwibia ndugu yako kabisa.
Tumetoka huko kwa mama yake, kwa baba yake Papi. Ametufukuza kama mbwa, katufokea sisi tumeenda kumuelekeza tu anavyofanya binti yake aongee naye muelekeze, kashindwa kutuelewa mjumbe. Kwa hiyo hapa mjumbe tunakuomba twende ukaongee naye wewe.
Naomba nipeleke bwana mdogo.
Mimi nakuchana ukweli, sijamwibia ndugu yako. Kwa nini nikudanganye bro?
Nipeleke bwana mdogo, mimi sikuelewi. Nitakukata mitama sasa hivi.
Mimi sijamwibia ndugu yako, nikudanganye. Nikwambie mara ngapi bro? Nikwambie mara ngapi?
Kwa unazingua au sio?
Sikia, sikia, sikia. Umemwona huyu mzee huyu?
Nisikie nini? Nani?
Huyo unamsema yeye aliyemwibia ndugu yako, huyu babake. Umeelewa, babake mzazi huyu hapa.
Hapana, samanini bwana, mimi napita na zangu tu.
Lakini mimi sijaiba, sijamwibia.
Yaani ipo hivi, mimi nimepeleka malalamiko kuhusu binti yake. Kwa kitendo alichonifanyia, mimi sikukipenda. Kaja kuvuruga mapenzi ya mimi na mpenzi wangu. Eh? Eti kisa ananitaka yeye. Hivi mimi unavyoniona mjumbe, naweza nikawa na binti kama yule?
Afu rafiki yangu yani mpaka kwanza shemeji tu, rafiki yangu ana amani muda wote anakaa analia.
Mwanaume sio mwanaume, mwanamke si mwanamke.
Kwa sababu gani? Kwa sababu yake yeye kukaba yeye kila yani anaonea watu, anaona kama nchi yote ya kwake.
Hakuna balizo.
Umesikia? Huyu ndo mzee wake, umeelewa?
Mimi sio mimi, hapana.
Yaani aliyesimu imechukuliwa na mtoto wake, ndio huyu mzee wake.
Wewe hakuna kibada kali yako, sio mimi.
Sio mimi.
Hapana, mimi sijafanya jambo hilo bwana. Maliza nini wenyewe bwana, mimi sijui hilo jambo.
Unanikataa mzee Mnette? Mzee Mnette unanikataa?
Ah, wewe mimi sio mzee Nete bwana.
Unijui?
Mimi mzee Njanjala.
Chama lako unijui? Chama lako unijui?
Umekosea.
Unijui chama lako mzee Mnette unanikataa?
Sio chama, mimi mzee Njanjala. Eh bwana, mimi mzee Njanjala, fomu zangu zote. Mzee Njanjala, achana na mimi bwana, fanyeni yenu bwana.
Ai.
Msiniingilie. Hala.
Mzee Mnette unanikataa mimi chama lako? Mzee Mnette? Ai, sikia. Mimi nakwambia ukweli, sijamwibia mimi, sijaiba.
Bwana kukataa bwana mdogo, sema bwana.
Yule ndo mtoto wake, ndo mzee wake yule alimwibia ndugu yake.
Kutafuna bwana mdogo.
Sikia, mimi nakwambia ukweli bro. Nakwambia ukweli bro. Sisi kukuficha, mzee ndo yule pale, ndo mtoto wake, yule ndo baba wa mtoto aliyemwibia ndugu yako.
Si hatukubali, tunataka hapa haki yetu.
Sasa
Kama sivyo mjumbe tutafika mbali.
ndio maana tumekuja kwako mjumbe.
Tunaomba haki ya binti ya rafiki yetu.
Tunaomba utusaidie kuhusu hili swala. Hey, vinginevyo atatokea makubwa hapa.
Basi basi vijana nimeelewa, sawa? Mimi nilikuwa naenda zangu mara moja hivi. Sema basi ngoacha nigaili. Twendeni.
Sawa, twende.
Sawa.
Haiwezekani bwana. Ah. Mambo gani haya tunaleteana?
Bro, mimi mzee Mnette kanikataa, umeelewa? Umeelewa? Mimi nipe siku hizi, siku mbili, simu yako inarudi.
Kupi siku mbili bwana mdogo. Nakupa siku nne.
Barida.
Simu yangu naitaka.
Na kurudishia. Fresh tu.
Wewe.
Fresh bro.
Haiwezekani kabisa bwana. Ehe, mtu mwenyewe huyu hapa.
Yule pale mjumbe anaondoka.
Huyu hapa. We mzee, samani. Tumekuja tena kwa mara nyingine.
Ongea chonga, katutukana hapa si katufukuza kama mambwa.
Ngoja kwanza.
Ongea mjumbe huyo kaja tena.
Ngoja kwanza mjumbe. Wewe naye kelele sana. Afu ukimwona mjumbe ndio mambo yako kuwa kelele kila sehemu.
Sikiliza wewe, sikiliza wewe, sikiliza, msikia mzee. Sikiliza. Wewe unajua wewe unafahamu mimi nani?
Samahani bwana mjumbe, mimi ninachokitaka ni kujenga sio kubomoa. Kwa hiyo bwana, naombeni mnisikilize. Mjumbe, nakuheshimu kama mjumbe. Wote. Ila
Ndio uongee sasa.
Sio namsikiliza. Wewe si ulisema tufike popote tunapotaka, ndo tushafika.
Kwa sababu
Ongea. Wewe si ndo ulisema? Wewe ulisema.
mimi nimekuja kiustaarabu tu, au sio bwana? Nimemletea malalamiko. Malalamiko ya binti yake, lakini alivyotupokea, haki ya Mungu mimi sikumtegemea kama angetupokea kiasi hiki.
mjumbe angekuja vizuri mimi ningempokea vizuri. Muongo huyo, hakuongea vizuri.
Wewe babu acha unafiki.
We mzee, nakuheshimu sana mzee wangu.
Baraka shehe yote bado unaongopa mzee vipi? Hizo ndevu lopoa hazina hata hekima.
Sikiliza mzee, sikiliza mzee. Sikilizeni, sikilizeni vijana.
Sema sasa mjumbe, mimi nitausha ngumi. Unamuona huyo?
Sikiliza basi.
We,
Unafanyaje?
Dada.
hebu nyamaza.
Sikilizeni vijana wangu. Nyinyi wote vijana wangu, au sio? Sikilizeni.
Samahani mjumbe, ngoja nikwambie kitu kimoja mjumbe. Kwanza leo mwanangu akusumbui. Nyie fanyeni yenu tu. Hiyo imeisha mjumbe. Samahani bwana.
Sasa sikia, sikia. Nakwambia tena. Nisije nikasikia tena masuala haya, masuala sitaki kuyasikia katika mtaa wangu. Sawa?
Lakini mjumbe, mimi si nilishasema samahani.
Ndio nakwambia. Usije ukafika nikakupeleka ngazi za juu ukaniona mtu mbaya, sawa? Na kuheshimu mzee.
Huko bwana sio pazuri. Mimi nimeomba samahani, kumlazi. Samahani maana yake ni kusameheana, kwa sababu hata Mungu anapenda sisi tusameheane.
Ndio nakwambia hivyo.
Hilo nakwambia ndugu. Eh bwana, samahani.
Ndugu zangu ameisha.
Naomba umuonye mwanao.
Ehe, sisi tunashukuru baba yetu kama umetuelewa.
Tabia yake hatutaki.
Kikubwa iko si binti yako akitulia asipomsumbua shemeji yangu, sisi tutaenda sawa.
Hey!
Yaani si shida yetu hiyo tu. Ah,
Kwa
Tuondoke mjumbe.
tuondokeni.
imeisha.
Haya.
Basi.
Umekubali vipi na unazungua kama vile na una umtaa wote kama wa kwake? Bwana ako yako kukute naye afu akuletea ugaigai shoga yangu afu nawe umekubali.
Wewe tatizo wewe hujui. Yule bwana sio kiona kile kifupi kifupi fupi fulani alafu kimejazia ndugu yangu nitiwe mibanzi saa hizi nitakupa sura gani? Akiniharibu sura. Wewe kinaza atanitaka tena. Mwanangu kio hicho kilichobaki ya biala nisaidie miguu yangu mwenzangu nilikimbia.
Shoga yangu yule ana chochote, anatishia tu watu mtaani mradi wamuogope. Hana chochote hata usiwaze shoga yangu. Ila usijali, nakwambia sisi tunamjua, tutamfuata kwa muda wetu atuchukulie hiyo vipi?
Hapa kwa wawili. Hapo kidogo afadhali lakini peke yangu yule pale tupigane. Ah, mimi nahisi ile pale yule anaenda gajini. Kwa sababu yule
Anajifanya yeye mjanja mwenyewe.
Hizi nywele zimefumuka. Yaani toka nimekuacha siku zile ndio umeshindwa hata kuzifumua.
Sasa we mama. Baba yenyewe kila siku naambia naomba hela nakwambia yuko busy tu. Sasa ningefanya nini mimi?
Sasa hizi
Safi.
milima ikutani, binadamu tunakutana. Nige simu yangu.
Mama sasa kijana yenyewe sasa ndio nilikuwa nakwambiaga kila siku ndio huyo hapa.
Oh, nige simu yangu nikwambie.
We, tulikuwa tunakutafuta.
Niache mimi. We, hebu niache mimi, niache bwana. Kwani wewe
Mwizi
kabisa. Hebu niache mimi. Niache kabisa.
unanimkamata mwanamke Kamata huyo. Hebu njoo twende. Twende. Yaani leo yule tungempiga kelele za mwizi yule angekufa yule.
Mama, yani ndio yule. Yaani umeona yeye mama, yani ndio yule.
Na tena ana bahati yule mbwa yule.
Nimeona leo nikuite mamangu, nikuambie tu hali halisi. Kwa sababu mara nyingi unaniona nipo katika mawazo.
Ndio.
Umeona? Sasa nimeficha ficha, nimeona ni heri nikwambie tu kitu gani ambacho kinachonisibu mwanao.
Oh, we. Oh, nyemba sister. Oh, kwanza mambo zenu.
Poa.
Poa.
Oh, sister. Yesu unaikumbuka vizuri.
Huko mbona sikufahamu wewe nani?
Sitofahamu. Yesu unajua vizuri.
Wewe ni nani? Mbona sikufahamu ndo nakuona leo?
Simu yangu iko wapi?
Nadhani kwamba unakumbuka siku ya kwanza kabisa nilikwambia nimekutana na mwanamke. Mwanaume si mwanaume, mwanamke si mwanamke.
Nakumbuka vizuri sana mwanangu.
Na ukaniambia sijui ni tomboy.
Ndio.
Yeah. Sasa baada ya kukutana naye yule mwanamke, huyo tomboy, akawa ananiuliza uliza maswali ambayo mimi siyaelewi. Umeona? Mara niojoji, mimi nikaona ananipotezea muda wangu, nikaondoka.
Sawa sawa ulichokifanya mwanangu, wala hujakosea.
Nikaachana naye. Sasa siku ya pili akanifuata
Tena
tena kwa mara ya pili.
Simu gani? Ulinipa kwako hiyo simu yako? Mbona sikufahamu wewe mkaka? He, hivi unamuelewa shoga yangu?
Hata simuelewi. Afu kaka sikia. Wewe tumepata taarifa zako, wewe tunajua kama wewe muuni. Sasa uuni wako sio kila mtu unamletea uni.
Kabisa wala sio.
Tutakupiga mikelele hizi sasa hivi umesikia? Chefu.
Baridi.
Hem, tuende shoga yangu.
kwenda huko muangalie kwa sura baya.
Achana naye bwana yeye.
Baridi. Huyu anafanya mjanja huyu, utakutana naye.
Baada ya kunifuata akawa amenitongoza.
amekutongoza?
Yeah.
Mwanamke anaanzaje kukutongoza mwanangu?
Wewe acha tu mamangu. Nikajikuta kama nina mkosi fulani. Kwa sababu mimi akili yangu yote na focus masomo. Umeona?
Ah, kweli dunia ina mambo. Haya, wewe ulimjibu nini sasa?
Mimi kiukweli jibu nililompa mimi nikamwambia kwamba mimi swala hilo haliwezekani na halitawezekana.
Shoga yangu, nataka nikupoboe.
Nipe shoga yangu wa ubuyu na usubiri.
Yule mkaka ni kweli nilimtapeli simu yake.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukamtapeli hiyo simu?
Kuna siku mimi nilikuwa zangu huko sokoni.
Nikaa nimekutana naye hapo mtakata, akaniambia dada mimi nimekupenda mara sijui nini, nakwambia dada mara oh nakupenda sijui mara nataka nini nini nini. Chukua simu nipe namba.
Ehe.
Sasa wakati ndo nachukua tu simu nataka nipe namba, baba naye huyo anatokea shoga yangu. Shoga, nilikibacho kibati shoga yangu huwezi amini.
Kama nakuona vile.
Shoga yangu ni acha. Umeona hapo napoona hiyo simu sina, hiyo simu ni baba mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hajakurudishia.
Si mimi sina kweli eh.
Umeona?
Umefanya la maana sana mwanangu.
Baada ya kumjibu vile, yeye akaondoka. Siku ya tatu sasa
Ehe.
nipo katika harakati zangu nikiwa nipo na yule mpenzi wangu Lavu
Ndio.
nilomleta siku ile nyumbani.
Ah, namkumbuka vizuri sana baba.
Sasa tupo barabarani tukakutana naye tena. Baada ya kukutana naye sasa ndo siku hiyo akaniletea fujo vibaya mno.
We, akumuumiza mtoto watu kweli?
Nashukuru Mungu Lavu akakimbia.
Alifanya la maana kwa jinsi alivyo yule tomboy yule. Hata kama ni mimi mamako ningekimbia.
Ila mama, mimi niliumia sana. Tena niliumia sana. Sio kama mimi ugomvi siwezi.
Najua mwanangu.
Nilimheshimu sana yule mtoto.
Pole sana mwanangu kwa unayoyapitia. Yule ana kikosi kikubwa. Huwezi kupambana naye mwanangu. Ila endapo hii hali itajirudia tena, tutaenda kushtaki katika uongozi. Tuna mwenyekiti, tuna mjumbe. Sawa mwanangu, wala usichukue sheria mkononi.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na kwa sababu nakuheshimu mamangu, nakupenda mamangu, nimekusikia. Huyu sio Pimbi. Naomba tuheshimiane, sawa? Huyu sio Pimbi, huyu ni mpenzi wangu ambaye yupo ndani ya moyo wangu. Sawa? Naomba tuheshimiane.
Wewe usiniletee dharau kama hizo juu. Sijui unaelewa? Mchizi akipenda kapenda.
Halo.
Habari yako?
Salama.
Sasa nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Naomba unisikilize kwa makini, sawa? Kuanzia leo hii mimi na wewe basi.
Kwa nini unasema hivyo?
Wazazi wangu wameshanikatalia katu katu. Alafu isitoshe mimi mwenyewe nataka nirudi shuleni. Kwa hiyo mimi na wewe tena basi. Naomba usinitafute, nisikutafute. Sawa?
Kinazi. Kinazi. Kinazi.
Tulia, tulia, tulia. Oh, tulia, tulia, tulia. Tulia hivyo hivyo. Umesikia? Umesikia? Tulia. Usilete pupa. Umesikia? Usitetemeke, tulia hivyo hivyo na kusogeza taratibu. Umesikia? Na kisu hapa nitakuchoma nacho. Endelea. Tulia. Tulia. Usilete pupa.
Sote pupa nina akili mbaya. Aya, toa kila ulichokuwa nacho. Oh, kizingua na yaani na kutoa chote. Toa, toa chapu kwa haraka. Oh, nitakutoboa mwanangu, nitakutoboa, toa chapu.
Ngoja.
Changamka. Toa haraka. Boya nini? Nitapiga za kike mtoa saa hiyo. Chapu haraka. Oh, toa.
Ndio nimekuelewa. Nimekuelewa ndio.
Sasa ujinga. Toa kila kitu anike.
Shika.
Toa kwenye mfuko. Hela nini toa.
Hivyo kwenye suti sasa.
Sasa oh, nitakumaliza hoa. Unataka toa haraka. Boya ni $20.
Jamani, jamani.
$20. Toa. Oh, unaficha kitu, unaficha, nitakuchoma. Nitakusetemesha, nitakuchoma. Wewe boya nini wewe? Toa hela hizo. Utapigo za kijinga. Unataka mipigo za kike kumbe una mbala ai. Boya nini? Sikia, leta ngoja nichukue saa kwanza. Haya, una kingine?
Mimi sina, hapana, sina.
Una kingine boya ni kwetu? Wewe haya. Potea. Tepe.
Vipi shemeji, usiwe na hasira hivyo kinazi vipi? Kanipigia simu toka muda toka nipo huko. Analalamika, shemeji usifanye hivyo papi, nisubiri hapo hapo nakuja sasa hivi. Usifanye hivyo shemeji yangu ana hasira za haraka hivyo. Mimi nafika sasa hivi hapa. Niambia kwenye simu kweli kina ukweli kabisa.
Aswa? Hayo ni maamuzi yangu sahihi niliyochukua.
Kwa nini shemeji unafanya hivyo?
Shemeji, labda tu nikwambie kitu kimoja. Unajua wazazi wangu mpaka sasa hivi naweza kusema wananilani kwa kitendo ambacho kilichotokea. Alafu mimi sipendi niwakele wazazi wangu.
Achana na hayo yote shemeji. Kwani shemeji ile swala la dhati sisi tumeshaongea au hatujaongea? Si tumeshaongea shemeji, mbona unakuwa hivyo?
Sawa tumeongea, lakini wazazi wangu hawataki mimi niwe na yule binti. Wanataka mimi nisome. Kwa hiyo maamuzi niliyochukua ni bora nibaki na niwasikilize wazazi wangu, nirudi shule.
Shemeji, ile swali linaniuma. Wewe unajua rafiki yangu anavyoteseka. Toka asubuhi ananipigia simu anafanya kazi ya kulia tu. Kweli shemeji hivyo unavyofanya? Hivyo haki kweli? Mwenzio analia tu kule muda wote anateseka, unachukiona kipo sawa hiki.
Fatia, hebu kuwa mwelewa basi. Mwacha alie, lakini mimi ndo nilichoamua ndo hicho.
Wewe.
Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana huku kwetu kuna sembe na dagala uchungu. Na siku ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana huku kwetu kuna sembe na dagala uchungu. Ah, wanangu wa pwani, wanangu wa bara, wanangu wa kusini, 7-1 yo.